Tunasema hivi ya kwamba kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza mambo yote, hatutalemewa. Hivyo tu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza mambo yote, basi hatutalemewa. Hautalemewa. Mataifa hayatalemewa hata na majanga ambayo yanatukumba. Baba, tumeamka mapema kutangaza Galilaya Declaration. Tumeamka kuteka anga hii. Tunatangazia anga hii ya kwamba Yesu ni muweza na anaweza mambo yote. Na kwa sababu anaweza mambo yote, hatutalemewa, hatutashindwa, hatutagaragishwa, hatutabaki chini, kwa sababu Yesu anaweza mambo yote. Tunatangaza ya kwamba majanga hayatatuweka chini, magonjwa hayatatuweka chini, umasikini hautatuweka chini, maneno mabaya yaliyozungumzwa na watu aidha wako ambao hawako leo hii, kwa sababu Yesu ni muweza, tunavunja vunja hayo maneno, tunavunja vunja laana zote katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Laana za kiukoo tunakatakata katika jina la Yesu. Madhabahu yote ambayo huenda yakawa yananena kinyume chetu, Yesu ni muweza, na pale msalabani akaweza mambo yote. Na sasa kwa sababu Yesu anaweza, we are free and we are free indeed. So tunatangaza kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo aliye hai ya kwamba hatutalemewa, hatutarudi nyuma. Tunapokea nguvu mpya siku ya leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunategea na tunatazama nguvu za Mwenyezi Mungu. Hizi ndizo ambazo zitafanya tufike Galilaya. Hatulemewi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sikiliza nikwambie, hautalemewa. Na hautalemewa kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu ni muweza na anaweza mambo yote. Pokea nguvu mpya, pokea yani imani yako iongezeke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Receive it, it is well, it is done in Jesus mighty name. Mtu anisaidie kusema amen and amen.